Kuona kumbe ndani ya mbegu kuna mbegu nyingine nyingi. Hivyo basi huu mfano ni kama ambavyo mwanadamu yuko. Kumbuka mwanadamu ana sehemu kuu mbili. Ana sehemu kuu ya kiroho na ana sehemu ya mwili. Kwa sehemu ya mwili ni sehemu ya matokeo, ni sehemu tu ya kuona kila ambacho tayari kimeshakwisha kuchakatwa rohoni. Kwa basi ili udhihirisho uweze kuonekana kwa huyu mwanadamu, ni lazima ule mlango wa udhihirisho uwe wazi. Tuko pamoja?
Amina.
Yesu alisema hivi. Yesu alisema hivi kile kitabu cha Yohana sura ya 12. Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 24. Yohana 12:24 anasema hivi: amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Akasema ili mbegu iweze kudhihirika, iweze kuzaa, kuna process ni lazima ipitie. Hizo process zinaitwa lango la udhihirisho wa mbegu.
Amen.
Tunaelewana eh?
Amina.
Akasema hivi, ukiwa unaweza kuwa na kilo 2 za mbegu za mahindi ndani ukafa na njaa. Kwa nini? Mbegu nazo na zina uwezo wa kuzalia junia hata mbili za kama hizo, lakini ili ziweze kukuzalia ni lazima zipitie kwenye ile lango la udhihirisho, ambapo lango la udhihirisho la mbegu, Yesu anasema mbegu ikikaa hali hiyo hiyo pasipo kupandwa haiwezi kuzaa vingine, ila ikipandwa ikafa inazaa matunda mengine mengi. Sasa ukirejea kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya pili, Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Akasema siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga za kondeni haijachipuka bado, wala mboga za kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Tuko pamoja?
Amina.
Mungu anasema palipo na mbegu ni lazima pawe na uzao, kwa maana mbegu ni lazima izae. Lakini Mwanzo anasema mbegu ilikuwapo ya kila miche, lakini mbegu haikuweza kudhihirika. Kwa nini? Akasema kwa sababu hapakuwa na mvua iliyokuwa imenyeshea nchi kwa ajili ya kufungua mlango wa udhihirisho wa ile mbegu. Na akasema na hapakuwa na mtu wa kuipanda ile mbegu ili mlango wa udhihirisho uweze kuwa wazi, iweze kudhihirika. Na kwa sababu hii, kumbe kuna mtu ambaye Ana uwezo wa kudhihirika, lakini kama mlango umefungwa wa kumdhihirisha, hatadhihirika mpaka mlango wa udhihirisho uweko wazi mbele yake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwani utajuaje kwamba huyu mwanangu ana uwezo wa kufanya kitu fulani kama hujampa kukifanya hicho kitu? Sio rahisi. Okay. Huwezi kujua kwamba mwanangu anaweza kuongea kama hujamuongelesha. Hivyo basi hautaweza kudhihirika kama mlango wa kudhihirisha umefungwa. Na ndio maana leo tumekuletea somo hili linasema lango la udhihirisho. Kwenye lango la udhihirisho yako malango mengi sana, mengi ambayo hutumika kudhihirisha vitu kutoka ulimwengu mmoja kuja ulimwengu mwingine. Yako mengi. Leo nataka tuangalie lango moja. Tukipata nafasi tutaangalia na lango jingine. Andika: wakati kama lango la udhihirisho. Wakati kama lango la udhihirisho. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na ule wa 11. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na ule wa 11. Wakati kama lango la udhihirisho. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Wangapi wako tayari kuona malango yao ya udhihirisho yakifunguka, wakianza kudhihirika mahali fulani?
Amen. Amina.
Unajua kuna watu wanaweza kufanya biashara but hawana cha kufanya. Kwa nini? Malango yamefungwa. Siku malango yakifunguka, watakuona kwamba huyu mtu ana uwezo mkubwa huu. Kwa kinachokutambulisha ama kinachotambulisha uwezo wa mtu ulioko ndani yake ni pale mlango wa udhihirisho unapofunguka. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu wale hata mimi watu walionifahamu, tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, labda tumesali pamoja, hawakujua kama nina utumishi ndani yangu. Kuna rafiki yangu mmoja, tumeshavuka kwenye level ya urafiki, tumekuwa ndugu, na bahati mbaya tunafanana. Alishakuja hapa, mchungaji anamjua. Ukiona mimi ukiona yeye ni sawa. Nyumbani anatuita mapacha, na nyumbani wanamuita yeye ndo mtoto wa mama, sio mimi, yeye. Sasa juzi nikawa nimetuma post, anasema tumewahi kutoka hapa tukaenda kule beach 2017 nadhani, tukaenda kule beach tukapiga zetu picha kule. Kwa akachukua ile picha akaipost akasema tulikuwa tuko beach ila sikujua niko na nani, kumbe nilikuwa na mchungaji. Unaona mambo hayo, kwamba tumecheza pamoja, tumesoma pamoja darasa moja, lakini hakuwahi kujua mimi ni nani mpaka lango la udhihirisho lilipofunguka kunidhihirisha, ndipo akajua kumbe alikuwa fulani.
Amen.
Kwa watu wanaweza asikujue leo wewe ni nani, ni kwa sababu tu mlango wako wa kudhihirishwa kutuonyesha nini kiko ndani yako kama hujafunguka. Lakini siku ukifunguka huo mlango, hapo ndipo watu waona, kama ningelijua, kama ningelijua. Kwa nini? Mwanzo hakujuaga kwamba huyu mtu ni nani, kwa sababu mlango wa udhihirisho ulikuwa umefungwa.
Ila siku huu mlango ukiwa wazi, hapo ndipo sasa huwa tunatamani kuambatana na mtu fulani, hatuwezi tena. Kwa nini? Yamkini tuliwekeza mambo mabaya ndani yake, tukatengeneza chuki na uharibifu. Na ndio maana tunasema hivi, usimdharau mtu yeyote, hasa aliye na Mungu. Kwa nini? Siku yeyote anaweza kawa yeyote,